What up, what up, Babu Buba hapa. Hesabu ni ya macho na akili. Bana, ingia hapo subscribe bana. Ndio uweze kupatana na Babu Buba hapa. Leo niko na youthman wangu hapa kama kawa kama dawa. Bana. Ati wanakuitaje champ?
Mi kwa jina kama mnavyonijua,
Ongeza sauti wakusikia hawa wagenge hawa. Si unajua? Kenya si ni wagenge bana, wagenge.
Ukimaanisha genge, itamaanisha hiyo ni picha mbaya tu.
Hakuna picha mbaya, si ni wagenge.
Unajua nini?
That's all.
Tunaongelea juu ya kuwa ni tunataka tujitambulishe majina, au sio?
Saa mueleze jina.
Ukisema genge ni kumaanisha ni kundi moja, yaani watu feki.
Ya watu wazuri yani.
Unaona, kwa hiyo sisi hatutaki kujitambulisha kwa hiyo.
Haya.
Yaani sisi tuko hapa kwa kuelimisha.
Sasa cheki. Leo niko kuna story niko nataka niwachapie. Bana. Enye hapa tao bana, Nairobi bana, Nairobi Kenya. Nairobi hakunanga mjanja. Hakunanga mjanja. Mimi nakwambia nishaitapeliwa hapa tao. Mbaya sana. Na sasa nataka niwapigie hiyo experience ilikuwangaje man. Nishaipatana na msee bana. Akanitapeli, nilibaki tu nikicheka bana. Ushaitapeliwa hadi unabaki tu umecheka tu unaona we. Enye huyu msee ame reason ba. Ilikuwa kwa hiyo design cheki. Ilikuwanga hivi. Nilikuwanga nimeishia tao. Nimetulia, si unajua hii harakati ya kwenda kutafuta nini? Unaona muri? Kwa nimeenda kutafuta Kaisa. Na pia kuna kamsupa tulikuwa tunaenda kupatana nako. Kwa hiyo harakati nini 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 hapo kizaza kukaanza kunyesha. Alafu si unajua tao Nairobi yenyewe inakuanga yani tuseme yani kwa dunia hakuna city kaa Nairobi bana, hakuna city kaa Nairobi ya Kenya bana.
Yaani ukimaanisha kuna city kama Nairobi, utakuwa unamaanisha aje?
Bana juu Nairobi yenyewe ni mtaa ya wajanja, unacheki? Juu mtu mjanja utapeliwa ni fala. Unaelewa? Fala ndio anakutapeli.
Kiaje sasa?
Na sasa sikiza hapa. Hiyo siku si nimetoka. Sasa wakati sasa nishafika taoni aje tumepatana msupa nini tumebonga nini nini. Msupa pia alikuwa kwa mafutani. Sijui alikuwa amekamua ng'ombe wapi, alikuwa na maziwa. Akanipiga thao mbili, unacheki? Bana, akanipiga thao mbili.
Ndao mbili, unajua kule Coast, unajua kule Coast dhao mbili kinairobi ni sawa aseme hiyo dhao, kwa sababu wao ni ile ni kama tuseme wametumia lugha ya Sheng, si ndio?
Yaani 2000 yani.
Lakini ukisema tukija kwa upande wa watu wa Mombasa, yao inakuwa ni tembo
Oh, tembo mbili sasa.
ama ndovu.
Ama ndovu sasa bana.
Yaani kulingana na
Na nini?
lugha inakuwa ile ile, lakini kuna lugha fulani huwa zinatumika zile za mtaani.
Kama sisi tunaweza sema dhaumbwegze, dhaumbwegze.
Kuna lugha za mtaani na kuna
Sasa mbwegze ni mbili, unaona?
hiyo sijaisikia baba yangu.
Habari ndio hiyo. Sasa ndio hiyo sasa mimi nakupeleka na ring, unacheki? Brother cheki. Ndio hiyo sasa ni aje tumeachana na msupa hapo kitu ka 6 hivi. Bahati mbaya kukaanza kunyesha.
Tao sasa. Hapo uko tao sio?
Tao. Alafu sasa kama unajua tao kukianza kunyesha, kitu yenye shoot ya kwanza ni bus fare. Alafu kitu ya pili hivi, ujuangi wasee wametoka wapi mahoka. Na movuli ndio hizi, ma raincoat ndio hizi, ma gumboot, yani pale inakuanga very fast, unacheki? Very fast. Yani kila kitu yani huwa ina happen.
Yaani hakuna slow yani.
Sasa mimi nikiwa nimetulia hivi nikivuta rada hapo, nilikuwa nimepigwa thao mbili, unacheki? Niko mafutani ya ajabu. Ni mtu alikuwa kwa ni msupa, tulikuwa tunaokoleana, yani tulikuwa tumesikizana hiyo design, unacheki?
So hebu ngoja kwanza nikukatishe. Unadaisha ulipewa thao mbili na msupa fulani.
Msupa mbebe, mbebe.
Sasa huyo ni msizi wako ama alikuwa ni msupa wako wenyewe yani demu yako?
Alikuwa Alikuwa demu yangu yani, unacheki?
Alikuwa demu yako. Tuseme ni demu yako, sio alikuwa demu yako.
Alikuwa si demu yangu, alikuwa by that time.
Alikuwa. Hiyo ni past tense, sio?
Bana. Sasa sina kupigia story ya kitambo venye kuliendanga, unacheki?
Okay. Oh, okay, nimekuunderstand sasa.
Bana. Sasa nilikuwa nimepigwa hapa miti mbwegze hapa hivi.
Mhm.
Sasa si kidogo kidogo vitu zimehappen very fast hapo, mwavuli ndio hii, nikikaa kama gumboot ndio hizi, nikaona wacha nibuy kama mwavuli. Mwavuli niliuziwa punch. Nacheki?
Mm.
Sasa kwa mfuko nimebaki na ngapi? Na 15. Unaona?
Mhm.
Na nilikuwa kwa Kencom, nilibuy hapo Kencom. Sasa wakati sasa navukanisha juu niko na mwavuli, nafaa kuvukanisha hivyo niende hadi Ronald Ngala kuchukua gari za ghetto. Mimi natoka ghetto.
Unatoka ghetto, sio?
45, si ghetto, Githurai yani, Githurai.
Githurai. Kwa hiyo kuna ghetto na kuna gedho.
Ghetto yani.
Sasa nyinyi mnatumia Swahili gani hapo?
Sasa ndio inakuwa hiyo yenye unasikia nikibonga.
Gedho ni mtaa, si ndio?
Ghetto ni mtaa.
Okay.
Ni mtaa yani ya wajanja, unacheki?
Mtaa wa janja.
Huwezi survive huko kama wewe si mjanja.
Mhm.
Bana. Watu wa ghetto bana, big up. Big up mbaya sana. Cheki. Sasa nishabonga, nishabuy hapa hivi mwavuli. Sasa mimi nashuka wapi? Nashuka hivi. Kidogo kidogo nimepata na mzae. Mzae na heshima zake bana, amenichapia suti moja maridadi. Italian suit hapo. Mzae akaniambia ni aje kijana wangu, nikamwambia fiti sana. Ni aje, si univukishie hapo nipeleke pale Ambassador. Unaona sasa niko pande hii ya Kencom. Sasa navukanisha Ambassador iko pande hiyo nyingine. Mzae niko na yenyewe ni mzae bana, no? Kuna haja nyeshewe hivyo hii. Juu bado nakata hiyo upepo nikienda hiyo side, unacheki? Nalala na hiyo njia. Tukaenda na yeye tunachapiana nini mzae ananijulia hali, rada unatoka wapi hivyo hivyo unaenda hadi wapi hivyo. Sasa tunabonga ile tu yani hivyo, huyu afike hapo mi
Yaani tuseme ni kama anakukeep busy yaani kukucompany.
hivyo ndio tufike kwa ka distance, yani tutoke kwa hii building tuende kwa ile, unaona?
Yaani huyo ulikuwa unamaanisha alikuwa anakucompany ili kusudi yani kwa sababu mahali unapoenda sio.
Sasa mimi nilikuwa namsaidia. Nilikuwa namfunika mvua juu nimeshanunua mavuli, unaona?
Oh.
Tukakata upepo hivyo sasa. Kufika hapo Kencom hivi, sasa si nimuache hapo juu anaweza kufika hapo nini Ambassador. Nimwache hapo chini.
Mm.
Hapo Ambassador anaweza, ni mahali anaweza jifunikia mvua, yani anaweza jizuia mvua yani, unaelewa?
Mm.
Mimi si nilale na ya kwanza kama nazidi hivi. Akufika hapo mzae akaanza kunishukuru, ni aje? Asanti sana kijana yangu. Bana nimeshukuru.
Kwani ngoja, huyu mzae alikuwa na age ya miaka ngapi?
Singefika hapa. Sasa ningejuaje bana?
Ni mzae, mzae sana.
Lakini ni mzae, ni mtu amemeza chumvi bana. Alikuwa amelamba lamba chumvi kiasi, unaona? Ni msee unapatia heshima, unaona? Sasa mimi huyu mzae nikamfikia hapo, akaanza masanti mingi hapo, ni aje, nikamwambia iko sawa mzae usijali. Sasa na mimi niko teketeke juu pale hivyo, najua pale mati za gedho, kaferrari kamepa.
Hapana.
Sasa naenda teketeke. Sasa wakati sasa naenda kutoka, mzae ashani grab. Kijana yangu, kwani unaenda wapi na mwavuli yangu? Oi guy.
Mwavuli ilikuwa ni yake ama ni yako?
Mwavuli si ni yangu, nimenunua. Mimi nimemsaidia.
Sa inakuwaje sa?
Unacheki, nimemsaidia kuzuia mvua na mwavuli yangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Before mkutane naye hiyo mwavuli ulikuwa umeshanunua ama ulikuwa ni tayari
Nilikuwa nishanunua, sasa mwavuli si nimenunua 500. Unajua pale hivyo mimi nakuelezea na tao unaona kukianza kunyesha hivi, haujuangi vitu zitoka wapi.
mahali ulikotoka sasa?
Utaona mwavuli imekuja, utaona gumboot zimekuja all of a sudden, unacheki? Yaani unajua kucheza na weather mbaya sana. Haya.
Alafu hiyo inakuwa ni rushing hour. Unaona?
Sasa juu ya hiyo time. Sasa huyu msee nimemzuia mvua kutoka Kencom hadi Ambassador. Unachekiwa ka distance ka kubwa, ni kuvukanisha tu hizo barabara hiyo pande nyingine.
Mm.
We Morio, umefika hapo. Akaniambia kijana yangu, asante sana, nimeshukuru sana. Nikamwambia ni sawa, mimi naenda. Si uko sawa mzee? Niko sawa. Wakati naenda nilisikia tu nimevutwa shati.
Na huyo mzee, mzae.
Na huyo mzee,
Na alikuwa anadaishaje?
Akaniambia kijana yangu, unaenda wapi? Nikamwambia si naenda mzee, si uko sawa, umeniambia uko sawa. Niko sawa. Lakini sasa unaenda na mwavuli yangu.
Kiaje?
Na wakati mwavuli si yake, kwani alikuwa amempangia dili gani?
Akaniambia, ati nimuuliza mzee, hii mwavuli ni yako? Si ni wewe nimekuambia, si umeniambia nikusaidie nikuletee hadi hapa? Akaniambia kijana, si ni wewe tu nimekupatia ushikilie mwavuli juu wewe ndio mrefu, ndio niweze kuvuka barabara hadi hapa. Wewe si umeniambia unaenda Githurai? Ehe. Na si ndio maana nimekuzuia nikakwambia nafika tu hapa Ambassador. Sasa unataka kwenda na mwavuli yangu? Guy. Morio.
Ngoja, ngoja nikukatishe, ngoja nikukatishe.
Tukibishana bishana hivi, raia ikaingililia, eh?
Ngoja nikukatishe. Kuna hiyo umesema sehemu inaitwa Ambassador. Ambassador ni mahali, jina au hoteli inaitwa Ambassador?
Hiyo ni jina ya hoteli inaitwa Ambassador.
So ina maana hapo mahali ni si mbali sana na hapo. Ni area tu moja, si ndio?
Ni mahali pafupi, cheki, elewa kenye nakwambia, cheki nakwambia hivi. Kutoka penye hapo Kencom hadi Ambassador si mbali, unaona? Ni kama kutoka hapa, yani uendi sana, ni kama kutoka hapa hadi Faz, unaelewa?
Oh, kumbe hata yenyewe si mbali.
Sasa kufika hapo, huyu mzee akanigeuzia. Mwavuli ni ya? Sina kuambia venye nilitapeliwa tao, nacheki. Akanigeuzia mwavuli ni yake. Na ashanishika, unaona, ashani grab, unaona. Akaniambia kijana yangu, sasa unaenda na mwavuli yangu na nimekusaidia. Hey. Ushaibiwa, ushaitapeliwa hadi unakaa hivi kwanza unajichekelea.
Hiyo ni kuchanganyikiwa mzee. Unajua kitu kama imehappen.
Na saa hizi unasema hivyo Nairobi hivi kijana akionekana anaonekana mwizi, unacheki? Sasa hizo umepiga makata hapo, umepiga sijui manini hapo, kwanza unaonekana hii ya unataka kuibia mzee. Raia isha simama we, kijana rudishia mzee mwavuli yake ama tukuchome. Wewe ungefanya nini? Mwambie mzee shika.
Kwani hakuna makarao hapo karibu?
Sasa hata ukiita karao ni nani atashikwa?
Ni noma jo.
Si ni utashikwa? Eh?
Makarao haelewi.
Kama raia yenyewe ielewi, ni karao ataelewa. Alafu tena wewe ni mzee, wewe ni kijana, unaona? Wewe ni kijana, unaona? Wewe ni kijana.
Kwanza hata hizo streets za Nairobi zinakuwa gani, streets zingine mbaya sana.
Hapana, Nairobi iko sawa, lakini kitu yenye iko ni utapeli ndio kibaya.
Ina maana
Yaani pale mimi nakwambia pale ni mtaa wa janja yani pale. Kama wewe si mjanja yani lazima utatapeliwa, na pia mjanja utapeliwa ni fala, mtu mwenye hata ufikiri, unaona? Sasa mimi ndio nilikuwa nakwambia, hiyo ndio njia mimi nilitapeliwa bana. Hapo nilienda hata usikii nilija mingi nikaenda hivyo nikinyeshewa. Juu sasa. Ushika hivi umetapeliwa tu unacheka unaona huyo mzee alikuwa amekachora pia. Hivyo ndio aliendanga manze.
Kwa hiyo ilikuwa ni utapeli wa kiujanja, ujanja fulani hivi.
Hivyo bana. Venye ushaitapeliwa tao bana, naweza furahia sana pia hata mimi kusikia.
So wewe ulichukua hatua gani baada ya hapo?
Ni aje ushaipigango. Hapo hakuna hatua kuchukua. Hapo unachukua hatua gani? Si unaenda nyumbani unalala na unatulia.
Ni noma. Na ulikuwa umebuy mwavuli ya pesa ngapi?
Hapo 500 juu ya mvua, si unajua vitu zio shoot.
500 ni mob. Hiyo 500 kwa siku unakula ngapi? Hiyo unaweza kula hata siku mbili.
Bana we hebu niambie kunaendaje? Ushaitapeliwaje pale tao? Juu unajua kuna watu pia wamepitia experience kama hiyo ama wamepitia ingine bigi kuliko hiyo. Hebu na usubscribe hapo, no comment.
Unajua nini?
Manze tuonana, big up bana. Nice. Team Babu Buba hapa, hesabu ni akili na macho.
Tuko pamoja eh?